Naam, katika story ambayo pia imekuwa ikizua reactions ama ikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii inayomhusisha Oga Obinna, Dem wa Facebook na Lizzy, ambayo pia ilizua reactions sana kwenye mitandao ya kijamii, na Oga Obinna ameweza ku apologize kwa Dem wa Facebook na kusema kwamba aliweza kumtaja katika ile story ili kuweza ku protect brand ya Dem wa Facebook ama jina la kwake. Na Lizzy pia inaonekana ni mtu ambaye aliweza kuzua reactions ama aliweza kuharibu mahusiano ama kuweza Dem wa Facebook kuweza kufanya kazi kwa pamoja na Oga Obinna, kwa issue ambayo pia inaonyesha kwamba Lizzy aliweza kuonyesha wivu Oga Obinna kuweza kumnunulia gari Dem wa Facebook. Inaonyesha kwamba pia alichangia pakubwa kwenye mambo ya Dem wa Facebook na Oga Obinna kuweza kuharibika, na Oga Obinna finally amecome out na kuclear the air na kusema kwamba aliweza kumtaja Dem wa Facebook na kusema kwamba Dem wa Facebook ndiye aliweza kusema kwamba penye wamefikia na Oga Obinna ilifaa waweze kuachana ama wangeweza kufanya kazi kwa pamoja. Na Oga Obinna mwenyewe ameweza kusema kwamba aliweza kuzungumza hivyo ili kuweza kuprotect brand ya Dem wa Facebook ama kuweza kuprotect jina la kwake. Kwa sasa tunavyoongea, unaelewa kwamba Oga Obinna na Dem wa Facebook ni muda sasa watu wengi wameweza kumiss content ambayo ilikuwa inawavutia ama ilikuwa inafurahisha watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii, na Oga Obinna mwenyewe kwa sasa hatumuoni kabisa ama na Dem wa Facebook hawafanyi kazi kwa pamoja, kumaanisha kwamba kuna mambo ambayo yaliweza kufanyika, na Liz pia anachangia pakubwa kwenye mambo kuweza kuharibika katika brand ya Oga Obinna na pia brand ya Dem wa Facebook kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Oga Obinna ameweza kuclear the air na kusema kwamba alitaka kuprotect jina la Dem wa Facebook, kumaanisha kwamba Oga Obinna pia anamjali na anajali sana brand ya Dem wa Facebook kwa sababu anaiprotect kwa sana. Na kupata stories zingine ama mambo mengine ambayo inazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii, tunakuomba tu usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu, kwa sababu tumerudi na tumerudi na mambo mengi sana. Tumerudi kukuletea stories ama mambo ambayo yanazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Ukipenda niite MJ Blazing aka Udaku Master, mimi ndo nakuletea story ama issues zozote ambazo zinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Fanyaje? Si usubscribe kwenye channel ya kwetu, alafu unipe like ya kwako, usisahau kuniachia comment ya kwako ili tuzidi kujua mambo yanavyozidi kuendelea kwenye mitandao ya kijamii. Nawashukuru sana kuweza kuitazama video ya kwangu siku zote, na waombea Mungu azidi kuwabariki ili tuzidi kupata story ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii kwa pamoja. Inshallah Mungu awabariki, tupatane tena.